Kazi ile ile. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakina mama ninawaomba, wakina mama, kwa hali yetu hii, kwa uduni wetu huu, kwa umaskini wetu huu, kwa utajiri wetu huu, sisi tunaitwa watoto wa mfalme. Kama watoto wa mfalme, na sisi ni wafalme. Kwa hiyo kama watoto wa mfalme, tusijirudishe nyuma. Na mara nyingine naambia Mungu nisaidie hili mdomo hili, mara nyingine linaongea ongea ovyo, eti maisha magumu, uchumi. Hivi kweli mnasema uchumi? Tunasema uchumi, na mimi naye nikiwemo. Mungu ananionya kwenye jambo hili. Eti uchumi ni mbaya, hali ni mbaya. Hivi kweli hali ni mbaya, unaweza kujenga ile nyumba ile kubwa nzuri ile? Ungeweza kujenga kama mtu mmoja hivi? Mlishafika kwa huyu? Ngoja nimwache sasa huyu, labda mjui. Mkienda kwa Recho, wewe Recho, mmeshaenda kwa Recho, huyu mwenyekiti wa mama, muone anapotengeneza nyumba sebule, utafikiri ofisi ya rais. Mmeshaenda hapo mkaona anapotengeneza. Mmeshaenda kwa huyu dada huyu, muone anapotengeneza, alipotenga nyumba yake. Mlishafika kwa huyu? Kwanza hamna upendo. Upendo ni wa hapa tu. Bwana asifiwe. Ukimaliza mlishaenda kwa Sabina mkaona nyumba aliyojenga? Hamjaenda. Kwa hiyo tunapofika mahali kwa Mungu ndiko tunaona ni hali ni mbaya, hali ni ngumu, lakini kwetu tunapata mamilioni na tunajenga nyumba. Na hizo nyumba mbinguni hatuwezi kwenda kulipwa. Mbinguni hatuwezi kupewa taji ya zile nyumba tulizojenga. Mbinguni hutapewa taji kwa hiyo gari uliyopewa, uliyonunua. Mbinguni unapewa taji ulitenga kwenye ufalme wa Mungu vile vitu ulivyokuwa unavitoa kwa Bwana.
Mm.
Hii kofia unayoiona hiyo, wewe unafikiri tu Jemima kile siku anabadilisha, anatoa wapi? Wamenunua washirika wa humu humu. Na mimi navaa napendeza, unaniona nimekuwa mtu mzuri. Yesu asifiwe.
Amina.
Wananunua. Nyinyi wenyewe ndio mnanunua hii gauni. Wewe unasema nyingine nimenunuliwa imetoka Mwanza imetumwa. Mbili zimeingia. Nataka nivae hii, nikamwambia Recho nivae hii au nivae nyingine hii. Zote zimefika kwa mkupuo.
Mm.
Unafikiri mimi ndio nanunua? Hivi vinaletwa. Na vinaletwaje? Na mtumikia Mungu. Mungu anaamuru wengine Dar es Salaam, wengine Mwanza. Anajua nimekutumia nguo ya kuhubiria. Mimi nikisimama hapo nahubiri nimependeza, sivai magazo magazo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amina.
Unafikiri huyu aliyevaa hili lijitu hili linguo hili ulinunua shilingi ngapi sasa kwani?
Eh, sikununua hii.
Umenunua wapi? Umenunua umetoa wapi? Nitamani taniazima siku moja nihubirie.
Eh, amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Hii imetoka wapi?
Hii nimenunua kitambaa nikatoa kutoka South Africa, Afrika Kusini.
South Africa.
Ile nilikuwa navala ile kutoka Ulaya. Ile ndio hii yenyewe nilihubiri nayo hapa.
Nguo hiyo imetumwa kutoka Ulaya. Hii amehubiri nayo hapa.
Kiatu na
Watu na kiatu chake imetumwa kutoka Ulaya. Waombee utume na jina langu.
Ndatuma kabisa baba.
Tuma na jina langu, watu na utumishi wa Mungu anapenda kuvaa vizuri.
We subiri.
Hapa chini hampendi kuvaa vizuri.
We subiri tu.
Shauri zenu. Mbinguni hakuna magauni, mbinguni ni suti tu na nyeupe ndio tutavaa.
Ni kweli.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kwa hiyo maana yake sisi wanawake, Mungu anatutegemea, Mungu anatutazama, Mungu anatuangalia. Nyumbani kwako changamka, fanya mambo mazuri. Ikifika kanisani, hakikisha kama ni kutoa, hata kutoa 20,000, si kweli.
Ndiyo.
Sinidanganye, sio kweli. Tunataka tujenge kanisa la milioni 200. Kule kwa mzee Moso nasikia sasa wana mpango wa kujenga kanisa la milioni si 500. Mna habari hii? Sasa Mungu Tumeridhika, hata fensi yenyewe tunaitazama. Unatafuta saa nyingine unasema mchungaji, naleta mifuko 5 ya simenti nifanye hii kazi. Sasa hivi nimewaambia watu wangu hao, kamati yangu, nawaambia wiki ijayo kazi ifanyike. Na watu wako humu, mtatoa hela, mtaleta simenti. Nenda dukani nunua simenti, nenda leta mwaga hapa.
Mm.
Tengeneza nyumba yako mbinguni, ekeza nyumba yako mbinguni. Hata kama wakati mwingine unaona kama mambo hayaeleweki, uchumi haueleweki, lakini Mungu anakupa, leta. Baada ya muda tujamaliza fence, tunaanza kuanza kujenga kanisa la kimataifa. Na mimi sijalianzisha, amelianzisha Mungu mwenyewe na kupitia mtumishi wake. Mimi sijui. Kwa hiyo tutafanya. Sisi wanawake tunaitwa jeshi kubwa. Acha kujirudisha nyuma, jikakamue. Biblia inatuambia tuwe na mkono ulio na magoti haya yafanyeje? Yakazwe yasilegee. Katika utumishi tu yakaze. Maana yake kukaza. Kwani wewe kitenge umenunua lini? Na umeshona lini? Huyu alinipigia simu. Yule fundi mzuri anayekushonea yuko wapi? Nikamwambia alienda Dar es Salaam labda ajaje. Akasema kama ajaje sishoni nguo yangu. Nitamtafuta mpaka nishonee. Na hiyo nguo nataka niivae Jumapili. Si umeivaa? Kwa muda wa siku 2 nguo imeisha. Na ameivaa leo. Na mimi ndio nataka mvae hivi. Yesu asifiwe. Niko hilo somo humu. Na nitawaambia tu, hata mkasirike nawaambia tu. Hii dini inataka kuwa dini ya kimataifa. Dini ina askofu. Eti unakuja unakuta washirika wenyewe choka mbaya. Hapana, wala hatujirudishi nyuma. Watu walikuwa wanasema walokole hoi, walokole hawana lolote. Sasa hivi tuna magari tunayo hapa. Na wewe gari lako linakuja.
Ndiyo. Amen. We,
Hata kama mpokee kutoka mtaani.
tunapokea.
Sema wewe gari lako linakuja.
Tunapokea. Tunapokea.
Sasa unafikiri mbinguni kuna pikipiki au kuna gari?
Hamna.
Ni duniani.
Ni dunia.
Biblia inasema chakula mema ya nchi yako wapi?
Ndiyo.
Namwambia Mungu yako wapi? Nikamwambia Mungu, ulisema tutakula mema ya nchi. Mimi naanzia nyumba umenipa, pale naitengeneza tengeneza haijakaa kwenye standard. Mtumishi mmoja Musa akasema tunatakiwa tuje tubomoe hii paa tuifanye iende hivi. Nikasema sawa fanya. Wewe una akili na chenji inabaki. Hii nyumba inatakiwa ibomolewe mabati ipelekwe hivi ya hivi. Yesu atusaidie sana. Na hela zikatoka wapi? Humu humu. Yani tunatoa, tunatanguliza, zinaenda kwenda kwa Mungu. Kwenye akaunti yako mbinguni unakuta zimejaa. Biblia inasema hivi watu watafika wasema, lini Bwana nilifanya haya? Sasa uliwatendea watumishi wangu, ulinitendea mimi. Sasa ingia katika furaha ya Bwana wako. Unakuta eneo lako limejaa vitu. Yuko dada mmoja hapa, saa hizi hajakaa, sijui ameenda wapi. Nilifuata mwaka juzi akaniambia, kwa kwenye maombi naomba, nikaonyeshwa umesimama mahali alafu vitu vimejaa, vile umetoa vimejaa. Haleluya, Yesu asifiwe. Vimejaa, alafu mimi kwangu hamnamo.
Eh.
Yesu atusaidie.
Mm.
Akaona sehemu yake yeye hamna kitu, na kweli sio mtoaji.
Mm. Mm.
Nikwambie kweli, sio mtoaji,
Mungu.
sio. Nikamwambia Mungu amekuonyesha namna moyo wako ulivyo mgumu, kwamba mbinguni kuna kitu. Kwa hiyo Mungu anakuambia ona mchungaji wako vimejaa vile anavyovitoa, hakipotei. Sasa hivi umenunua kofia kama hii, umeleta, nimevaa, imeandikwa.
Ndiyo.
Umenunua suti kwa askofu, akavaa, akasimama hapa akahubiri. Maana hata suti huyu askofu ameanza sana sana kuzivalia hapa. Kule kijijini walikuwa hawajui hata kusema ninunue kitambaa nimpelekee askofu, nimpelekee mchungaji. Kwa hiyo hapo natakiwa wanawake wachangamke. Anatafuta kahela na kupata, nenda dukani nunua kitambaa. Baba askofu njoo uvae hapa suti.
Mama askofu na mama askofu hatakiwi kuvaa vitenge vimepayuka payuka hivi. Wewe simama tu, na kama unavyo
Tena viko vijamshona viko hapo.
viko havijashonwa na mafundi wako humu ndani, hawezi kuvaa vitu vimepayuka payuka kwenye madhabahu. Mka askofu, askofu hivi mnajua askofu nyinyi?
Mm.
Hawezi kuvaa kitenge kimepayuka hivi, ni vya kushikia kwenye majaruba. Mtu wa juu. Yesu atusaidie. Sasa mama askofu akivaa vimepayuka payuka hivyo, mafundi si mko hapa? Wewe fundi mwingine huyu hapa, njoo wewe, wewe njoo, wewe fundi njoo. Kwani ukimshonea mama askofu namna hii, si huyu ndiye ameshona huyu? Ukimshonea mama askofu kama hivi hatapendeza. Wewe mama askofu, kwa nini? Kwani wewe upendi kukaa hivi? Mafundi wako hapa, mwingine huyu hapa anashona mishono ya kila design. Eti mama askofu ameweka kitenge ndani, amekosa kushonea. Navaa kitenge kimepayuka hivi madhabahuni. Sitaki mimi. Yesu atusaidie. Sipendi kabisa. Kazi hii ni ya wamama. Kuna kanisa moja nilienda nikakuta wamama wanafuatilia. Kuna mtu anaandaliwa, anaenda naandaa nguo, mama askofu kesho navaa nguo gani? Kijana anakuwepo, ananyosha, inawekwa hapo. Walikujaga siku moja wao kule wainjilisti, wakanikuta niko hapo, mama mchungaji akanieleza namna kanisani wa mama wanavyofanya, kanieleza namna vijana wanavyofanya. Wanawake tuamke, tunayajua haya, tunayafahamu haya, tunayaelewa haya. Hebu tunyanyuke, tusilale usingizi. Kila mtu kwenye nafasi yake, kila mtu afanye kwa kadri ya kufanikiwa kwake. Nasema hivi, duniani kote wanaume wanafanya mambo, lakini wanawake wanaongoza.
Ndiyo.
Na unaona wanawake mara kadhaa unaweza ukaona maisha yao ya kawaida kabisa, ya kawaida. Kwani hapa kuna tajiri hapa? Lakini na katika Biblia sasa, watendakazi wazuri waliotumika ni watu walikuwa na maisha duni, maisha ya kawaida kabisa, waliokuwa wanashona tu vitambaa kama kina Dorcas, watu wa kawaida kabisa, lakini walifanya mambo ya kushangaza mpaka yakaandikwa kwenye Biblia.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunatumika kwa muda tulionao huu, tutoke katika ile hali unafanya kazi. Ngoja nikupe mbinu ambayo utaitumia. Umeahidi ama wangapi wameahidi kwenye ujenzi wa kanisa zuri? Amina. Mungu akubariki. Wangapi hawajaahidi na wao wanafikiria Mungu atasema, na Mungu anaweza akasema kikubwa hata kuliko kile ambacho wewe ungekifanya. Wangapi ambao hawajasema bado wanamsikiliza Roho Mtakatifu wafanye, au wanamngoja Bwana Mungu awasemeshe. Mungu awabariki, kwa sababu kuna watu wa Mungu wanasikiliza rohoni, sio kuropoka tu. Nitatoa 10,000 umeipanga tu kichwani. Mtu wa rohoni huwa anasikiliza. Wakati huyu mama amesema, nikaanza kutafakari, nikaangalia kapato kangu ninakokapata sasa ni 240,000. Sasa 200,000 natoa ngapi? Akili yangu ikaniambia toa laki, baki na laki. Nilipofika hapa, Mungu akakataa, natoa laki, hiyo ni ya kwako. Najishangaa, nasikia naambiwa sema 300,000. Unaona Mungu anawajaribuka watu, anakupa kitu zaidi ya kile unachokitaka. Nikasema mimi natoa 300,000 kwa moyo kabisa, lakini nikapata na kukapata Yesu atusaidie. Usiseme sasa ndio hiyo hiyo tu. Hiyo pesa nimempa mtoto kufanyia shughuli. Amekosa kazi ya Samia, nikamwambia chukua kwa hela fanyia biashara. Nikimwacha anasema baba angekuwepo angenisaidia. Si ndio?
Mm.
Watoto wanasema kama maneno.
Mm.
Akakaa ndani akawa analia. Rafiki yake akanipigia simu. Kijana wako sasa anashinda tu ndani. Analia tu. Sasa tufanyeje mchungaji? Rafiki mpagani. Sasa tumsaidieje? Mimi nina vifaa hapa vya kufanyia M-Pesa. Tukufanye tu namna. Hata mtu tu kanisani kwako wako matajiri, anafikiri kuna matajiri wanakupa hela, msaidie huyu mtoto. Anashinda ndani imelala tu. Nikamwambia siwezi kupata mtaji huo kumpa, siwezi kupata. Mchungaji sio tafuta tafuta. Ikabidi nitafute mahali kwa matajiri. Nikachukua kwa hela nikampa. Sasa napeleka huko. Sasa nafanya shughuli, hajanipigia kelele, anaomba hela ya kula, anaomba hela ya kazi. Maana Samia hajampa kazi. Watoto wetu wanasoma na maliza shule, na rudi nyumbani anakaa. Sasa wewe mzazi ukizubaa, atabaki hapo mwisho anakuwa chokora.
Ndiyo.
Kwa lazima wewe mzazi ujitume tu, ujitoe mhanga, msaidie. Lakini bado Mungu ananidai nitoe kitu cha maana. Siwezi kutoa 20,000. 20,000 ni nini? Ukienda sasa samaki saa hizi wanauza 20,000 mpaka 25. Samaki mzuri wa adabu. Unakula na familia yako na mume wako mnacheka, samaki 20,000. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo hata tunapofika kufanya mambo ya kiroho, kabla hujatamka, tafakari kwanza.
Mm.
Mwaka mzima tuseme mpaka mwezi wa 9, tatoa 10,000, tatoa 20,000 mpaka mwezi wa 9. Alafu gharama ya kile kitu kinachotakiwa kufanyika ni milioni 50. Mimi nitatoa 10,000. Unasikiliza Mungu au umetamka tu? Bwana Yesu na atusaidie. Niseme wakina mama, Mungu anatutegemea sisi. Nipende daftari langu. Hamna, kuna mtu nimemkabidhi.
Ndio hili.
Ulipeleka huko.
Mm.
Ufikiri ibada imeisha.
Mm.
Miwani yangu macho yenyewe unavaa miwani mawili mawili. Nyingine nimeweka wapi sasa miwani? Bwana Yesu atusaidie sana. Tunazo dakika chache za kwenda kuomba Mungu. Lakini acha niwaambie haya machache. Kwenda kuomba Mungu. Sasa ikifika saa 10:30 tunaondoka. Jambo la kwanza nitaka kusema na kina mama. Asilimia kubwa sisi ndio tuko wengi kanisani, si ni kweli?
Mm.
Japo kuna wenzetu wametutoroka, wameenda. Usiseme kwamba hawa bure kabisa, hawajui chochote. Bado hawajaelewa, bado hawajafunguliwa, na wengine hawawezi kufunga. Yaani mtu hawezi kufunga kabisa, asile kitu hawezi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu Mungu wa ajabu sana. Ukiamua kumpenda Mungu kwa kumaanisha, utamwona Mungu anakutokea. Unaona huyu mama huyu hapa ananishangaza. Na ule upako alionao Ilete faida kwa ajili ya ufalme wake kupitia wanawake.
Amina.
Wanawake ni watu ambao mioyo yao huwa ni minyofu, lakini pia shetani anataka kuwatumia wanawake sana kuwaharibu, na wanawake wakiharibika kanisani, kanisa hili limeharibika kabisa. Wanawake wakikosa ile roho ya utii, hamna kanisa. Unaona, wababa ni watu hawana maneno, hawana maneno mengi. Tena wao wameanza juzi eti na wao wana chama cha wababa, wapo wanaendelea. Lakini sisi toka tumeanza hii dini tukaanzisha umoja wa wanawake watumishi, tumeendelea kufanya mambo mengi. Viongozi wengi ambao wamepita, leo umechaguliwa huyu, kesho atakuwa huyu. Ndio maana tunataka tunapokutana hivi, kila mmoja awe makini kusikiliza, aige. Kesho utakuwa wewe mwenyekiti, uangalie wao wanafanyaje, uangalie mama Yeremia anafanyaje, iga, tafuta. Sasa hivi kwenye simu hii kuna mambo yanaendelea, wanawake wanafanya mambo, tunajifunza, tunaiga, tunayaleta, tunayafanyia kazi, yanampa Mungu utukufu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nataka niwasisitize, wamama hawa wamesema mengi, kwa kufupisha, ni waombe wakina mama tuwe waaminifu kwenye makusanyiko yetu. Wamama, mnanielewa? Hebu toa huo muda ambao unatakiwa uwemo kwenye umoja wa wanawake kama hivi. Wengine wamekimbia, wangekuwepo wote tungejaa hivi viti visingepatikana nafasi, tungejaa tu mpaka kule aliko Mama Esther Robi. Lakini wengine wameondoka, hawajitambui, hawaelewi. Yaani unaongea kinaingilia hapa, kinapita, kinaenda, anabaki yule yule. Lakini nikuombe wewe uwe chachu, wewe uwe chachu kwa hao wengine ambao hawajabaki. Wakati mwingine ukikutana, mwambie, mbona sikukuona, shida ni nini? Leo ni Jumapili. Wengine waume zao ni wakorofi. Niliwaambia kama mume wako ni mkorofi, nenda kampikie. Na wewe kama mume wako ni mkorofi, unaomba ruhusa, unaenda, kuliko kukaa kutoka kwenda upigwe. Useme shetani amejiinua, shetani amejiinua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa ninawasihi tuwe watu ambao wanawake waliotumika kwenye Biblia walikuwa ni wanawake watii, wanawake wanyenyekevu, wanawake wenye maneno machache. Sisi tumekuwa na maneno mengi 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 mengi, tunasororana, tunasororana, tunaumana, wow, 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 sisi kwa sisi. Hata usipomwona hii wiki 2, hata huna mpango wala huulizi yuko wapi. Mmoja hapa mjumbe amesema upendo umeisha. Ni kweli ule upendo wa kwanza umeisha. Sasa hivi mtu akitoka ni nyumbani kwake basi, akitoka siku akija kanisani kanisani basi, akitoka basi. Kuna wanawake huko mtaani wamejifungua, hamna habari, hata huwezi kuuliza fulani, mbona simuoni? Ni kazi yetu ya wamama. Tuna mama yetu, mama Maboto, nani ameshafika kwake? Alivunjika mguu, akatibiwa, amepata nafuu. Sasa ameenda tena akaanza kuvuja damu. Hii wanawake wengine niseme damu mtashangaa, Jemima ameenda, alafu sikufanya chochote kwa Mungu. Sisi wamama watendaji, sisi wamama watumishi. Leo unaweza kukaa mwaka mzima wamama hawakanyagi nyumba ya mchungaji, mwaka mzima. Huko nyuma haikuwa hivi, mwaka mzima nakutana kanisani basi. Niko naongea na mabinti zangu juzi na vijana. Miaka ya hapo nyuma vijana walikuwa wanapishana, wakija kuongea wanafagia uwanja, wanafanya hivi. Akiwepo dada mmoja anaitwa Neema Mabura, alikuwa anapanga mabinti kwenda kufagia, kwenda kufua kwa mchungaji. Leo imefutika, imefutika. Na leo ndio watu sasa wamejaa kanisani kuliko enzi zile. Tulikuwa Kakundi tuko naishia hapo kwenye ukuta. Leo mshirika mwanamke mwaka unaisha hajakanyaka kwa mchungaji wake, hata kufika tu na kuomba Mungu hakuna. Ndio kazi za wanawake, ndio kazi za wanawake. Mchungaji, ziko wapi nguo nifue? Mama mmoja akajitolea akasema, Mungu ameniambia leo nakuja kufua. Mimi nakwambia sina muda wa kufua, mimi sinaga mtu wa kufua nguo zangu. Masaa yote nawaza watu, huyu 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 huyu, nikiishiwa mafuta namwambia waziri, una chochote? Eh, ngoja nikutafutie. Una chochote? Hamna kitu. Natafuta nini? Toyo. Unaitwa huku, unaitwa. Sasa nyinyi tu mlioko hapa wachache, nyinyi wachache, afuunganishe na wale wote walioenda. Wewe anakupigia, wewe anakupigia, wewe anasema nakuja nyumbani, wewe anasema njoo nyumbani nakusubiri, nina shida hii na hii. Wanaowezesha kazi hii ni nyinyi. Cha kwanza kuomba Mungu kutuombea wachungaji wenu. Cha pili, hakikisha unashiriki chochote, hata kuwezesha kazi ya Mungu. Sio kwamba unatupa, bali unawekeza. Kile kitenge umenipa, nimeshona, navaa, napendeza, watu wanasema umependeza, kumbe ni kazi ya mtu, mbinguni umeandikiwa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ninawaomba wamama tutoke kwenye ule udhaifu, yaani tunakuwa kama wachovu, tunakuwa kama tumemwagiwa maji. Tuchangamke, sisi ni watumishi wa Bwana, tuko kwenye nyumba yetu, na sasa tunataka kujenga kanisa zuri. Ni nyumba yetu sisi, tunatengeneza nyumba ya kisasa. Hakikisha ikifika tarehe unaambiwa, unasema nataka niwekeze ili nikilala ukumbukwe. Bwana asifiwe. Watu wakukumbuke, hiki kitu alifanya fulani, hiki kitu alifanya fulani, hiki alinunua fulani, hiki alinunua fulani. Watu wanasema oh, mnakumbuka Dorcas? Watu wanasema msimzike mpaka mchungaji aje, msimzike, msimzike, mtu amekufa, msimzike. Kitu gani kinafanya wanamlilia yule mwanamke asizikwe? Matendo aliyoyafanya. Hiki Dorcas, hiki Dorcas, hiki Dorcas, hiki Dorcas, na mimi hiki nimevaa Dorcas. Ah, Mungu hatukubali, Mungu hatukubali, mpaka mtumishi wa Mungu anakuja anaomba, Dorcas anaamka tena. Bwana Yesu na atusaidie. Jitahidi hata kama una kazi, jitahidi unapofika saa ya Mungu, njoo hudhuria. Unakaa wiki nzima hujakanyaga kanisani. Kuna mtumishi mmoja huyu mzee Daudi, huyu baba anasema hivi, mchungaji, kuna siku amefika hapa ibada imeisha, yaani namaliza kuomba sasa, tutawanyike. Yeye ndio anakuja mbio, amechelewa, nimetoka kazini, nasema nimetoka tu kazini nikakimbia, nikasema hata nikikuta wamemaliza ibada niingie tu kanisani niombe niondoke. Yaani kuna kitu humu ndani, kuna mwako humu ndani, kuna msukumo. Ungelikuwepo ile siku amefundisha yule binti anaitwa Edina kuhusu somo la msukumo wa ndani, ungelikubalia. Anasikia msukumo, anasikia kutokuridhika, yaani humu ndani pana kitu. Sisi kwetu tunasema Kijiramba, nikolo nikole kole nikole kole nikole, yaani roho inachemka tu, inachemka, inataka ifanye kitu. Anatoka huko, anafika watu tunatoka, yeye anaingia ndani kanisani. Ndivyo watu wa Mungu tunatakiwa, yaani moyo wako usirizike. Ibada leo imenipita Jumatano, leo ibada kina mama sijaenda, moyo wako uumie. Huo ndio Ukristo. Bwana Yesu atusaidie. Jambo jingine ambalo nataka niseme, wamama tunategemewa sisi kubeba kazi ya Mungu kwa njia ya maombi. Tusizembe. 2026 tuamke, wamama zangu tuamke. Iwezekana hata kwa mwezi tupate. Hali ni mbaya, dunia ina hali mbaya, mpaka hali hiyo inaingia kanisani. Na mara nyingine tunaweza kulaumu kweli, kama somo la asubuhi mtumishi wa Mungu alisema, tukalaumu huyu naye huyu naye, hili nalo hili nalo, tukasema hivi na vile, maana midomo si tumepewa.
Mengine nilisikia mtumishi mmoja ananiambia hivi, kuna mchungaji mmoja wa kanisa moja hapa hapa mjini anasema nimeshachoka, hata nashindwa hata kutenga mtu, maana kila anayeangalia huyu ni mzambi, kila angalia anapata mzambi, huyu mzambi, huyu mzinzi, huyu mwasherati, huyu mlevi, huyu akiangalia sasa natenga nani naacha nani, anasema nimeshinda kuwatenga, nimewaacha mimi nahubiri, wanatoa sadaka, naenda nakula.
Ee Mungu saidia kanisa.
Au na nyinyi mnataka tufanye hivi?
Hapana.
Mnataka nifanye hivyo? Mkitaka nifanye hivyo, naondoka na waacha, siwatanii. Yaani naondoka kabisa, siwezi kukaa kwa kanisa la namna hiyo, siwezi. Ndio maana tunapiga kelele, ucheni maisha matakatifu, tunaungana, tunawarekebisha watu, tunawarekebisha watu. Hata kusimama kuwatenga hapa ni majonzi yanatutoka. Huyu kijana tumlisikia hapa anatangaza, nasema nilikuwa kwenye kifungo kibaya, sasa ni miezi 5 tu tumemtenga. Anasikia alikuwa kwenye moto, haijawahi kumtokea kitendo kama hicho. Kwa nani sasa atanisaidia kazi? Ni nyinyi wa mama, kuomba pamoja, tukae pamoja, tukiitana njoni tuombe. Hebu acha hiyo kazi kwa muda wa saa 1:30, njoo tumlilie Mungu watoto wetu. Mauti imeshapita dirishani, imeingia, imeshapita hapo dirishani, imeingia, inachanganya watoto wetu, inachanganya watoto wetu. Alafu sisi kazi yetu ile hofu kabisa. Sasa sijui kama mchungaji kweli anaona ama haoni. Mimi nashangaa hata Jemima sijui anaona si haoni. Unanisakama kule tu kama unihurumii. Kwamba hii kazi tunatakiwa kusaidiana. Tuwalee hao watoto, tuwasaidie hao watoto, tulie kwa Mungu. Unaona wanarudi. Alikuwa hajawahi kulia, akaona kumbe nimefanya kitu kibaya, analia machozi. Unaona Mungu amefanya kitu. Niliona kundi la watoto hawa walikuwa wamelala hapa, kukazia hapa. Hivi vitoto mimi nimeshangaa, kila Jumapili tukianza sifa na kuabudu, vinakimbia vinakuja kujipanga hapa. Sasa ni wakati tunaomba, huyu kijana aliyeongoza, tumuombee huyu kijana sana. Tumuombee huyu kijana sana. Ana mafuta ya Mungu, lakini shetani naye anatafuta. Ameongoza hapa sifa kuabudu, yeye mwenyewe anashindwa kuimba, anaanza kulia kwanza, akimaliza anarudi anaendelea kuimba. Hivi vitoto viko kama vya kiume kama vitano hivi na kengine ka kike, nikaviona haka katoto ka Sabina nimekaona kamelia, machozi yametiririka, nikasema hivi vinalia. Nikafumbua macho na nikakaza macho, nikakuta viko na katoto kalea na kengine si katoto ka nani Kaisa, si katoto kengine kanani Kaisaac kako hapo kametulia hapa, kameinama, alafu katoto ka Isaac hapa kila siku kanakaga hapa, kanaangalia drums, kakitoka hapa kanaenda kachukua miti, kanaanza kupiga kwa katoto. Naona hawa watoto wana kitu ndani. Nikaviangalia nikakuta vitoto vimelia machozi, hafu vinaomba kwa sauti, sio vinaomba kweli, mpaka nikasikia kama nimekamatwa na kitu. Jeni akaniambia hivi, nimeiombea ibada wiki nzima, nikaonyeshwa mvua inanyesha nyingi kanisani na watu wengi wameponywa, na mimi nimehakikisha nimeona. Uliona ile mvua ya Mungu ilivyotembea. Jina la Bwana libarikiwe. Na akaonyesha mchungaji Jemima hatasimama, atasimama mtu mwingine. Na mimi nilipanga nisimame. Mungu akaninyang'anya usiku, akaniambia anayesimama ni huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Tuombe, tuombe watoto, tuombe kwenye ndoa. Sasa ndio kuna hatari. Siku nyingine nitawabakiza wanandoa peke yao kwenye ndoa, kwenye ndoa, kwenye ndoa, baba wazo. Jambo la pili, tunapaswa kujitoa kwa bidii. Hebu andika hii mistari, tutasoma muda umeenda, ukipata nafasi soma. Kwa bidii, kujitoa kwa bidii.
Tasoma wakati mwingine, tunataka twende kwenye maombi. Muda huu tulio nao tuombe Mungu. Lakini lazima hatuwezi kuomba bila kusema, bila kutiana moyo, bila kuhimizana, bila kusaidiana. Sisi watoto wa baba mmoja. Kila alichokisema mtumishi wa Mungu ambaye alianza akazungumza, Lydia mtumishi wa Mungu, Petro amezungumza, na mimi namalizia. Ni mengi, chukua machache yale ambayo utaona haya ni muhimu, niyatendee kazi na Mungu wa mbinguni atakubariki. Tusome Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8.
Petro wa kwanza sura ya 4 anasema, zaidi ya yote kuweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Mkaribisha.
Tuwe na juhudi katika kupendana.
Kupendana.
Kumbe hata upendo unahitaji juhudi, wakati mwingine kujilazimisha. Eti ujilazimishe, uonyeshe upendo, kupenda ndugu zako. Biblia inasema hasa jamaa ya walioamini. Tupendane, tuwe na juhudi, tuwe na bidii, tuwe na nguvu za kupendana. Unaweza kukuta watu wanapendana, bado unashangaa. Unaona wanaachana tu polepole. Wanaachana tu polepole. Wanaachana tu polepole. Nikawaambia wapendwa wangu hivi, upendo tunaotakiwa kuwa nao usio upendo wangu mimi na huyu tu. Mnanielewa? Mimi na mama, jina lako nani kwanza? Elizabeth. Yaani mimi na Elizabeth tu. Nikiwa kanisani na Elizabeth tu. Tukitoka hapo tuna Elizabeth tu. Tukikaa tunakaa na Elizabeth tu. Tukiondoka tunaondoka na Elizabeth tu. Elizabeth tu. Hamna. Hamna kabisa. Huu upendo siuelewi. Nikikutana na huyu ni mpendwa. Nikikutana na huyu dada Yesu nywele nzuri ni mpendwa. Nikikutana na huyu dada ni mpendwa. Nikikutana na huyu hana kauli nzuri ni mpendwa. Nikikutana na huyu maneno yao ni mpendwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, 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 amina.
Na nawatakia wote mema. Wote nawatakia mema. Na kwa taarifa yenu, ngoja nimalizie. Maana sasa hapa nitashinda na hubiri. Yanakuja, yanakuja. Ulishawahi kuona mtu ambaye alikuwa hajui kuongea, akijua kuongea inakuwa hatari?
Na yeye anaongea sana.
Yesu apewe sifa. Tushirikiane, tubadilishane. Leo na Lydia, kesho naongea na huyu, kesho naongea na huyu. Mbona sikukuona wewe unaitwa nani? Sasa nyinyi wote mnataka mkae waha kwa waha. Tafuta na Msukuma. Wasukuma ndio limechangafu, tafuta na Msukuma. Kaa naye. Tafuta Mjita, kaa naye. Hivi wewe dada, mbona hizi nywele zako hazikai vizuri? Hazijapata mafuta, zimeishiwa mafuta. Nakuletea mafuta. Mbona hii gauni imepayuka? Gauni zilizopayuka za kitenge usio unavaa kanisani, zibaki za majaribani. Wewe kataa tu. Mimi nawaambia ukweli. Hii ni kanisa ya kimataifa. Yesu asifiwe. Ni hivi, nataka niwaambie hivi, tulisemwa sana, mnielewe. Nawaomba mnielewe. Kama mnielewe mtanielewa kesho. Tulisemwa hivi, walokole hao shamba kwanza wajipende. Njoo dada, siku hizi tunajipenda. Njoo. Ndio somo namalizia hapa mwishoni. Na wewe dada umevaa nyekundu, njoo. Sijui nani amekufundisha kufunga kitambaa. Sio unafunga kitambaa kina mwelekeo. Sasa huyu dada, jamani, enzi zile mama.
Mama Yeremia, si unajua Mama Yeremia? Ilikuwa ni ndoto. Ona na vitambaa siku hizi wanajua kufunga. Na mafuta na lotion. Anaweka na mkanda. Kiatu chenyewe hakina. Yesu atusaidie. Sasa huyu akitoka hata nje hapo anasema nimetoka, mbona unabeba Biblia saa nyingine wazi wazi. Mimi nimetoka kanisani. Ila mimi nimevaa sasa kiatu cha chini. Wapenzi, mimi kiatu cha chini chini sikipendi. Nakipenda tu nikiwa natembea siku kanisani. Lakini kanisani kuvaa kiatu hiki cha kalika ni kama haya ni mayebo yebo fulani hivi yamepakwa tu rangi. Ni mayebo. Kwa hiyo mimi mnihurumie, mimi napenda kiatu chenye adabu kuja nacho kanisani. Hii madhabahu nakuja na hiki nikimaliza kazi. Maliza kazi ya madhabahu ndio navaa. Hata ni mguu nauma naenda nalo tu. Naenda nalo. Kwa hiyo unatoka ukibeba Biblia hivi. Tembea sasa uende kwa nani atakuuliza unaenda wapi? Yaani mtu hawezi kukuuliza ulivyovaa na Biblia yako. Anasema huyu kweli anaenda kanisani.
Kweli ni kweli.
Dada unaenda wapi? Hawezi kuuliza. Unabeba Biblia na kamkoba, saa ingine Biblia yani tu kutaka kuwaonyesha mimi ni mtu wa Mungu. Kamkoba kabeba namna hii. Huku kuna pochi, huku kuna hela ya sadaka, huku kuna simu, alafu Biblia iko hapa. Ambia jamani, habari hapo nyumbani, naenda kanisani. Kabla hujasema nasema tumeshakuona. Yesu asifiwe. Tafadhali mwe mnavaa hivi hivi. Kuna nguo za kanisani na za kushindia kwenye majaruba na za kushindia pale kuuza dagaa. Sitasoma, siku nyingine nitawasomea. Ngoja niwape, mtaenda kusoma nyumbani. Wewe unafikiri kitu gani Esther? Esther, acha nisiseme. Ngoja nimalize, twende kuomba. Sawa mwenyekiti? Nimemaliza. Ninayo mengi rundo. Ngoja niaache. Yesu amesema mengi mazuri na mimi nataka niseme hivi kwa kumalizia. Wamama, sisi ni pambo la kanisa hili. Amina, sema amina. Sisi ni pambo la kanisa. Tulipendezeshe kanisa letu. Nadhani sogea. Wewe unaniangalia unanishangaa, huyu anakuja nini? Unaona huyu dada akipita hapa, akitembea hapa.
Nakwambia ni hatari. Eh. Ah.
Unaonaje?
Eh.
Unaona? Hata tembea yake inabadilika. Jamani,
Ah, ah.
hebu tubadilike. Kuna mavazi ukiingia kanisani, kanisa linapendeza lenyewe.
Ah. Ndiyo.
Haleluya!
Amen.
Linapendeza. Tulipendezeshe kanisa. Watu wa dunia wanasema hivi, wanawake ni pambo la watu. La. Sasa sisi ni pambo la Mungu la kanisani. Tupendezeshe kanisa. Sasa hivi nguo jamani, ukienda hata 30,000 tu unapata nguo ya maana. Ukiingia mpaka unachanganyikiwa kidogo. Ni kwa utukufu wa Mungu. Sio kwamba tunajionyesha. Kwani tunajionyesha nini? Tumevaa vizuri, nguo nzuri ya heshima. Mungu anatukuzwa. Mimi nilizarauliwa mno bwana. Nilipita huko mtaani, mama Malasi anajua. Na siwatanii. Sasa sitaki kabisa ule ushamba wa zamani. Wala kuvaa vikanga. Mtu unakuja umevaa vikanga. Vikanga vya kwenda msibani siku hizi. Hata msibani nendeni kama muone watu wanavaa kanga. Mnawaona? Mnawaona juzi tulikuwa kwa Helena. Watu wameshona mavazi. Hata mama yake ameshona nguo nzuri, hakuvaa hata kanga kamoja. Sisi tunakuja kanisani, tumekuja na vikanga kanga vingine vimepayuka. Vaa gauni lako la heshima, hata kama wewe ni mzee, weka kanga pembeni, njoo namna hii. Yesu asifiwe.
Amina. Metokako kabisa.
Kuja kanisani, vaa vizuri. Hiyo ni Biblia, siwezi kusoma, muda umeenda. Siku nyingine nitawasomea. Mpaka hata wachungaji wenyewe. Ndio maana namkataza huyu mama asivae vazi lililopayuka, hili la nyumbani. Na mafundi mko hapa, inafika mahali unaenda kumuuliza, Jemima, una kitenge nikushonee?